Wizara hiyo Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Bupe anauliza, je, lini mradi wa maji kata za Kaengesa na kanda ya Sumbawanga vijijini utakamilika?
Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Kaengesa ina vijiji vinne ambapo katika mwaka wa fedha 22/23 serikali inaendelea kutekeleza mradi wa maji Mkunda Group unaohudumia vijiji vya Mkunda, Kaengesa A na Kaengesa B. Mradi huo unatarajia kukamilika mwezi Septemba mwaka 2023 na wananchi wa kijiji cha Mkunda wameanza kupata huduma ya maji. Kwa kijiji cha Itela, serikali itafanya usanifu na kujenga mradi wa maji katika mwaka wa fedha 2023/24. Kwa upande wa kata ya Kanda yenye vijiji vinne, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali inaendelea kutekeleza mradi wa maji utakaohudumia vijiji vya Lula na Chitete. Vijiji vitakavyobaki vya Lapola A na Lapola B usanifu utafanyika katika mwaka wa fedha 2023/24 na miradi hiyo itajengwa.
Mheshimiwa Bupe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua ni lini sasa serikali itapeleka fedha kwenye mradi uliochukua muda mrefu, mradi wa Nkana Isale ulioko Nkasi Kusini. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua ni lini sasa serikali itakamilisha mradi wa kutoa maji katika Ziwa Tanganyika na kusambaza mkoa wa Rukwa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Awali ya yote nipende kumpongeza Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, mbunge viti maalum, kwa ufuatiliaji wake mzuri, na nipende kumhakikishia malipo ya mradi huu ambayo imechukua muda mrefu ni moja ya vipaumbele vya wizara kuhakikisha miradi yote inakamilika. Lengo la kupatikana maji bombani linatimia kwa sababu vile vile kusambaza maji kutoka Ziwa Tanganyika ni moja ya vipaumbele vya wizara. Mheshimiwa Bupe, hili nalo pia wizara tunalipa uzito na tutahakikisha maeneo yote ya Nkasi kusini na kaskazini kote tuweze kuyafikia na miradi iweze kukamilika.